Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, ambaye alhamdulillah Allah ametujalia nako siku kama vile hii ya leo tuweze kukutana katika vikao vitukufu kama vile hivi. Ningelimwomba Allahu azza wa jalla atujalie kikao chetu kiwe ni kikao chenye baraka, na Allah atujalie baada ya kuachana kwetu kuwe ni sababu ya kusameheka madhambi yetu. Naam. Ama la muhimu zaidi ilikuwa si jambo lingine, ni mada ambaye yenye kuwa juu ya meza. Ni lazima kwangu mimi niitoe shukurani kama jinsi alivyoibashiri Allahu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Anasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna lahtadiya laula an hadana Allah. Anastahili kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye katuongoza katika huyu muongozo. Hii ndiye shukurani. Ambaye anastahili kushukuriwa ni Allah ambaye katuongoza katika huyu muongozo. Muongozo wenyewe ni kuwa ndani ya huyu Uislamu ambaye ndiye dini yake. Sasa huyu muongozo si kwamba tumejiongoza sisi kwa kupenda kwetu, ima kwa akili zetu au kwa ushupavu wetu, la, bali kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni shukurani ya kwanza, kutujalia mwenyewe kwa mapenzi yake kutufanya sisi kuwa Waislamu. Hii ni shukurani kubwa. Ni lazima mtu ajigambe, afurahike, aone nini Allah akamfanyia katika huyu ulimwengu, kumjaalia, kumuonyesha njia iliyo ya uongofu ambaye ndiye Uislamu, na hakuna njia nyingine tofauti na Uislamu isipokuwa ni upotevu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kunako njia yake na atuepushe mbali na upotevu. Basi hii ni shukrani ambayo imetufanya ndugu zangu Waislamu nipate shauku kupitia heshima zenu na taadhima ya nyinyi kunikaribu ili nije nionane nanyi kwa kuweza kukumbushana mawili matatu yanayotokana na dini yetu ya Kiislamu. Ama si jambo lingine ndugu zangu Waislamu, kubwa ni pale alipokuja Malaika Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utazame huyu malaika envoyé spécial de Dieu, huyu ni mjumbe maalumu wa Allah, akatumwe kwa mtu dhalili, akatumwe kwa mtu dhalili, halafu anamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maswahaba siku hiyo walimuona katika umbile la kibinadamu, wanamuona katika umbile la kibinadamu akimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, magoti yake malaika huyu yamegusana na magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanasikiliza papu kwa papu, watu wanatoleana masala na mwingine anatoa majibu. Nini anamuuliza malaika? Anamwambia akhbirni anil islam. Hakuja na mambo marefu, alimwambia ninataka nipe habari, niongelee, nifundishe Uislamu ni nini, niambie Uislamu ni nini, ndo limenileta. Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu maswahaba anamuona Mtume katulia anapouliza masala kama vile hii, akhbirni anil islam, nizungumze Uislamu ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumpeleka mbali, alimwambia antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ya kwamba ni kule kukiri ndani ya moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana muabudiwa mwingine wa haki anayestahili kuabudiwa, ukweli wa kuabudiwa isipokuwa nani? Allah, na kuhakikisha ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Allahu azza wa jalla. Akamwambia sadaq, umesema kweli. Malaika anamwambia umesema kweli. Maswahaba wamekaa pale kimya, wametulia. Ama akamwambia amri ya pili, iqami salah, ni kutekeleza swala tano kila siku, tena kwa wakati wake maalum. Akamwambia ama ya tatu, itai zaka, ni kutoa zaka. Kwetu sisi, sababu uwezo wetu ni mdogo, tunatoa sadaka. Ama jambo la nne akamwambia watasaumu Ramadhan, na kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama lililobakia la tano, wa hajjul bait liman istataa ilayhi sabila, na kwenda kuhiji, yani kuizuru nyumba iliyotukuka ya Allah kwa mwenye uwezo wa kumpeleka na kumrejesha. Sasa utazama, huyu ni malaika anatoka mbinguni kwa Allah, anamwagiza aje duniani kumfata kiumbe dhalili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ona habari anamuuliza, akhbirni anil Islam. Lakini sisi leo itakuwa ni jambo lizito kwetu sisi, awe baba, awe mama, awe dada, awe kaka, kusema ajipe ile juhudi angalau nyumbani alitumie darsa la baina ya yeye na mume wake, ima baina ya yeye na mume wake na watoto, wakiwa wanafundishana kuhusu Uislamu. Sasa tuna ubora gani sisi kushinda huyu malaika aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masala kama vile haya, na Mtume akamjibu hali ya kuwa ametulia. Alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba, je, mna habari ya huyu tuliyekuwa naye hapa? Wakamjibu, Allahu wa rasulu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanaotambua, sisi hatujui chochote. Akawajibu ya kwamba huyu ni malaika Jibril, ndiye amekujilieni hapa kwa sababu ya dini yenu, amekujilieni kwa sababu ya dini yenu. Tazama ndugu zangu, leo sisi tunaitiwa, jamani, kuna kikao leo siku ya Jumapili kwenye mwendo wa saa kadhaa. Ni wangapi malaika ambao kama Allah angelikufunulia na viumbe wengine waaminifu ambao macho yetu hayawashuhudii kuwaona, ambao wamejaa hapa. Nadhani siku ya leo ungelisema kwamba ndiye mwanzo wangu na mwisho wangu, wala sintokosa kuhudhuria kwenye vikao vya namna hii. Vikao vya baraka, ndugu zangu Waislamu, vikao vya baraka kama vile hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba radhiyallahu anhum ya kwamba huyu aliyekujilieni hapa ni malaika Jibril, kaja katika umbile la kibinadamu, akija kwa sababu ya dini yenu. Na hiyo dini yetu ni dini gani, ndugu zangu Waislamu? Wa huwa alislam, hiyo dini ni Uislamu, ndiye dini. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia ndugu zangu, akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu, wala msife isipokuwa nyinyi mmekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Bimaana Muislamu kamwe, kwa mujibu wa aya za ndani ya Qur'ani, hana dalili ya kuingia motoni. Muislamu aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadun rasulullah, haramuhu nar, ameharamishiwa kabisa, moto haingii. Bali moto una wale ambao wanahusiana na wao, lakini sio kwa yule aliyetoa shahada akashuhudia ukweli wa kushuhudia na akawa amekaa chini ya misingi ya nini? Ya Uislamu. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anatuonyesha aya nyingi za ndani ya Qur'an, anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni kunako sheria za Kiislamu moja kwa moja, usiwe na mashaka wala ukawa na wasiwasi wala ukawa unabahatisha, inaweza kuwa kweli au hapana. Allah anasema udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwata shaitan, wala msifuate nyayo za shaitani. Tuingie moja kwa moja katika sheria za Uislamu baada ya sisi kisha kuwa Waislamu. Tutakunywa maziwa, tutakunywa maji ya baridi mazuri yenye ladha safi, tutakunywa ndani ya mito ya asali, tutakunywa vinywaji ambavyo visivyolewesha, kwa sababu ya sisi kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Hii ni mifano Allah ameiweka tayari, Allah ameiweka tayari, akaonyesha malipo atakayowalipa wale wacha Mungu ni katika kuyapata ile mitoni yenye maji mazuri yenye ladha safi, mitoni ya maziwa, maziwa mazuri yenye hayawezi kufananishwa na haya tulionayo, mitoni ya asali safi nzuri yenye kupendeza. Watakayolipwa nao wanani? Ni wale wacha Mungu, wale walioukubali Uislamu wakasimamisha shahada, hawakufikia kuivunja, halafu wakawa wamesimama imara, wakajilazimisha bila kukazwa kwamba na sisi insha Allah huyu ujumbe tutaupeleka nyumbani kwetu. Ukamkumbushe wa kwanza ni mume wako, wakumbushe watoto wetu, tumkumbushe jirani na wale tulionao karibu karibu. Kwa sababu ya nini? Kwenye lile neno la Uislamu, ma huwa alislam, Uislamu ni nini? Alislam huwa alistislam lillahi, Uislamu ni kule kujisalimisha, kujisalimisha kwa nani? Kwake Allahu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo amani, huyo ndiyo usalama. Ni pale tumekubali kukiri ukweli wa kukiri, tukamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyonusurika maswahaba wakaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuingia ndani ya pepo bighairi hisab, kwa sababu waliukubali Uislamu, wakaitekeleza shahada, wakaisimamisha shahada, wala hawakuivunja shahada. Na sisi insha Allah ni jukumu letu, ndugu zangu Waislamu, kina mama ambayo tumehudhuria hapa, sisi wote kwa pamoja, huyu ujumbe tuufikishe nyumbani kwetu, tukamkumbushe mume wako kwanza, ndiye wa kwanza, wa pili anakuja kuwa ni mtoto, kwa sababu mama utaulizwa mbele yake Allahu subhanahu wa ta'ala, mahakama ambayo hautamtafuta avoka wa ukusambia, wala hakuna kuhonga mapesa wala chochote kile. Ni mahakama ambayo haingoji udhamana, haingoji udhamana. Pale utakapoulizwa kwa nini haukufikisha huyu ujumbe, na wewe ulikuwa pale ukiusikia ukizungumzwa, masikio yalikuwa wazi. Je, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelikujalia ukawa kiziwi, sasa ungelaumu, lakini Allah kakufanya, kakukamilisha umbile lako likawa umbile la kitajiri, liko sawasawa. Tukiambiwa utajiri, sisi tunasema ni mtu kufunga safari aondoke aende Saudia akafanye kazi, halafu akipata pesa anakuwa tajiri. Lakini huyu utajiri wa Allah haungoji kwenda Saudia. Ni utajiri wa umbile ambalo Allah kakuumba, kakujalia macho, Kakupa akili, una masikio, una mapua ya kupumua, una kinywa, una ulimi wa kunena, una mikono na miguu, una nguvu, unakwenda unarudi huku na kule. Huyu ni utajiri, huyu ni utajiri. Kwa hiyo sasa, huyu utajiri umeutumikisha namna gani? Vipi umewalingania watu kunako dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi umemlingania Allah kunako viumbe aliyewaumba? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na wale aliyekuwa nao karibu yake, lakini akaona hata haijawezekana, acha nisogee mbele kidogo. Mtume alikwenda Taif, akaondoka kwa miguu yake, akawafata watu ambao walikuwa ni mabepar, watu wakubwa, wamesimama, watu wenye kuwa na hekima, wenye kuwa na utajiri wa mali na uhodari. Akalazimika afadhali awafate, yende akawaonye, awaelekeze, ili asije kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi nao tuna ubora gani? Sisi tuna ubora gani ndugu zangu? Ni lazima na sisi tuchukue haya majukumu ya ndani ya nyumba. Kama kuna lile moja ambalo ulilifahamu, basi lichukulie hilo moja hilo, na wewe mfikishie yule ambaye bado hajalipata, au mkumbushane. Mama, utenge muda, utenge muda wa wewe na mumeo mfanye darsa la nyumbani. Darsa la nyumbani liwepo, darsa la nyumbani liwepo katika kushauriana kwenye mazuri na kukatazana kwenye mabaya na kuikamilisha shahada ambayo ndiyo Uislamu wetu. Isivunjike shahada, isipotoke shahada, sababu shahada ndiyo usalama wetu hapa duniani na ndani ya kaburi na kesho mbele yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Nadhani tutakuwa tayari ndugu zangu Waislamu. Amin. Allah atuongoze. Naam. Ama ndiye makusudio makubwa yalikuwa ni hayo, ili sisi tukutane kwa pamoja tuzungumziane kuhusu Uislamu wetu. Nini Uislamu unavyotuamrisha? Uislamu unatuelekeza wapi? Uislamu unatuonya nini? Na kitu gani Uislamu unavyotukataza? Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tattabi'u khutuwata shaitan, wala msifuate tena nyayo za shaitani. Baada ya sisi kisha kuamini, kisha kuwa Waislamu, kisha kukamilisha shahada, wala tattabi'u khutuwata shaitan, wala tusifuate tena nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, Allah anasema hakika yeye huyo shaitani ni adui kwenu nyinyi aliye dhahiri. Baada ya wewe kwisha kukamilisha shahada ukawa Muislamu, kilichobaki ni kujitenga mbali na zile wasiwasi za shaitani. Tujitenge mbali na zile wasiwasi za shaitani, yaani ujue kwamba halali yote Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwisha kuibainisha, na haramu yote Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwisha kuibainisha. Kwa hiyo sasa imekuwa ni jukumu letu sisi tuiangalie halali ndiye tuambatane nayo, kwa sababu ukaiona halali na ukaambatana na halali unapata thawabu katika kila kitendo unachokifanya. Kimoja tu unapata ndani yake thawabu 10. Tendo moja utakalolifanya la halali, la halali, ukilifanya moja tu unapata thawabu 10. Kwa hiyo baada ya kwisha kuijua halali na tukaitafuta halali, na tukafanya lililokuwa lizuri la kumfurahisha Allahu subhanahu wa ta'ala, katika jema moja tutapata thawabu 10 mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala anatulipa, ama zaidi ya hiyo. Lakini katika dhambi utakayoifanya wakati wewe umeshatambua ni kwamba tayari moja kwa moja umefanya kibri, na ndiyo kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wala tattabi' khutuwata shaitani, wala msifate nyayo za shaitani. Baada ya sisi kisha kuamini, kisha ukamilishe shahada, tusifuate tena nyayo za shaitani, yaani tusishawishike, tutazame kile ambacho Allah ametuonesha kwamba hii ndiyo halali na tuifuate, na hii ni batil na tuiepuke. Allah katuwekea wazi, halali tuifuate na batili tuiepuke, ama ndio kukamilisha yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameweza kutukemea na akaweza kutuitia katika huyu ujumbe, kwa sababu kila tunapokuwa ndani ya swala tunasema ihdina siratal mustaqim, utuongoze kunako njia iliyonyooka. Utuongoze ni baada ya sisi kufanya nini? Kisha kuikamilisha shahada, tukasema kwamba hakuna mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Hii ni shahada imekamilika, lakini imekamilika kimaneno, sasa imebaki kimatendo. Kimatendo ni pale ambapo nyayo zetu za miguu hazikwenda tena kurudia kule, hazikwenda tena kurudia kule kwenye yale maovu au kuyaendea maovu. Nyayo za miguu yetu hazikwenda kurudilia kwenye maovu wala kuingia tena kwenye maovu. Ndiye maana Allah anatuambia wala tattabi'u khutuwata shaitan, wala tusifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwa hakika ni adui kwetu sisi. Na makundi ya shaitani yapo, makundi ya shaitani yapo. Allah katujalia akili ya kupambanua mazuri na mabaya, ametujalia akili iko tayari ya kupambanua mazuri na mabaya. Ni hoja gani tutaileta kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba alituonyesha haya ni mazuri na haya ni mabaya, tukaacha kufuata yaliyo mazuri, tukaona afadhali tuyafate haya yaliyo mabaya. Kwa hiyo mwanadamu hiyo siku atajilaumu nafsi yake, mwanadamu atailaumu nafsi yake hiyo siku pale ambapo alipotoa ushuhuda, ushuhuda ambao ulikuwa ni ushuhuda wa haki, lakini baadaye akadhoofika maskini kiimani kwa sababu ya macho, sababu macho ndiyo yanaidanganya. Macho yakamvutia kuangalia vile vya haramu, akadhani ya kwamba hivi ndio vyenye kudumu, kumbe hivi ni vya ushawishi, vinashawishi macho, na wakati mwingine vinakwenda kuiharibu roho, kwa sababu pale palipo roho ndiye nafasi ya shahada. Ushuhuda ni wa ndani ya roho, kukamilisha kwenye mambo mawili: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadun rasulullah, yani kukiri ndani ya moyo hapana mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wa Allah. Huyu ndio ukamilifu wa shahada na ndiye Uislamu. Kilichobaki ndugu zangu Waislamu ni kujihimiza, kujilazimisha, kuforce vouloir ou pas. Moyo wako usikupeleke huku wala kule. Mimi nilishakuamini. Kwa hiyo kama nilishakuamini, ni jukumu langu mimi kuyafuata yale ambayo aliyekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zanguni Waislamu, kesho utakapoingia ndani ya kaburi, yapo masala tutakayoulizwa. Masala tutakayoulizwa ni hayo manne, lazima uyaweke maanani.
Ujue kama haya masala manne utaulizwa. Man rabbuk, ni nani mola wako? Ni nani mola wako? Uko peke yako ndani ya kaburi mwenyewe, hakuna mama, hakuna baba, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna nani, ni wewe peke yako na wale malaika wawili wanaokuuliza Munkar wa Nakir. Man rabbuk, ni nani mola wako? Nini utajibu? Kitu gani utajibu wakati wewe shahada yako ilikuwa ni shahada ya uongo, haikuwa na ukamilifu? Utaulizwa jambo la pili, wama dinuk, dini yako ni dini gani? Unaulizwa dini yako ni dini gani, uitaje ile siku. Kisha utaulizwa swali la tatu, man nabiyuk, ni nani mtume wako? Haya, hili ni swali la tatu utakaloulizwa, nani mtume wako? Ama swali la nne, wama kitabu, kitabu chako ni kitabu gani kilichokuongoza? Ulikuwa unaelekea kwa mujibu wa kitabu gani katika huyu ulimwengu ulichokifahamu ya kwamba hiki ndio kinachokuongoza? Haya ni masala mane utakayoulizwa ndugu yangu. Sasa vipi utakuwa hukujitayarisha? Ima ulijitayarisha, ama kule kujitayarisha ndio kwenye hivi vikao tunavyokutana, tunafundishana, tunaelekezana, tunaongozana, tunashauriana. Angalau ulikuwa unayajua, ile jambo ulikuwa nimelisahau. Sasa unakwenda kujikumbusha, ala, wakati unapoulizwa man rabbuk, ni nani mola wako, utajibu nini? Allahu rabbi, mola wangu ni Allah, ndiye mola wangu, sina mwingine. Haya ni majifunzo yanataka yaanzie wapi? Yaanze kabla bado ungaliki hai, shuleni, kwenye vikao, kwenye mihadhara tofauti, uyapate hayo, yaani wende unaishi nayo, na baada ya kuishi nayo ni kushikamana na ibada zote kama jinsi ilivyokuja katika sheria na kuepukana na mambo ya uzushi ambaye ndiye bid'a, kutengana nayo mbali. Ama swali la pili utaulizwa, ma dinuk, ni ipi dini yako? Dini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani jalla jalaluhu ya kwamba inna Allaha astafa lakumuddin, Allah amekuchagulieni dini akakuongozeni kwenye hii dini. Allah ametuongoza, katuchagulia kama jinsi alivyowachagulia manabii. Hawakuwa na dini nyingine isipokuwa dini yao ilikuwa ni nini? Ni Uislamu. Kwa hiyo sasa wewe tangu Uislamu umetangazwa duniani, mihadhara ya huku na kule, vikao vya kila aina, kwenye madrasa, shuleni, hao walikuwa bize. Sasa hiyo siku utaulizwa, wama dinuk, ni ipi dini yako? Utashindwa kuitaja. Sababu ya nini? Hukuelekea, ulimi utakuwa mzito. Kwa hiyo hapo hapo itakuwa mlolongo wa adhabu. Ama swali la tatu utaulizwa, man nabiyuk, ni nani mtume wako? Ni nani mtume wako? Na wewe hukujihimiza kuyaendea mafunzo ya Qur'an, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe ulikuwa kila mara unasema sina muda, sina wakati, sijui na matatizo fulani. Kuna mtu mwingine anafika hata mbele ya shekhe, anamwambia shekhe, kwa leo nisamee sana, siku ya leo mimi Sina wakati, kikao sintohudhuria, ila nadhani insha Allah wiki nyingine. Halafu muone kwenye anaelekea, anakwenda kichindao, anakwenda kwenye mizuka, kama gisi imetawala mizuka siku za leo, Buterere. Allah tunusuru ndugu zangu, Allah tunusuru ndugu zangu, Allah tunusuru, atuonyeshe haki na tuweze kuifuata, na aturuzuku kuweza kuiona batili na tuweze kuiepuka. Mizuka leo imekuwa ni hapa na pale, imechanua maua. Ndugu zangu Waislamu, tena wallahi watu wanakwenda pale hali ya kuwa amevaa mavazi ya stara. Tazameni mambo ya namna hii, watu hawamwogopi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo siku kwenye swali la tatu utaulizwa, man nabiyuk, ni nani mtume wako? Wapi mtume aliunganisha haki na batili? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amemuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wala tubtilu lhaqa bilbatil, usichanganye haki na batil. Attention, attention, angalisho, angalisho, wala tubtilu lhaqa bilbatil, usichukue haki na batil ukaichanganya. Usichanganye haki na batil. Mtume amehusiwa na Allah asichange haki na batil pamoja. Wataktumu lhaqa in kuntum ta'lamun, na usiifiche haki kuizungumza hali ya kuwa unaijua. Usiifiche haki kuizungumza hali ya kuwa wewe unaitambua hii ni haki, na usiichanganye haki na batil, na usiache kuizungumza haki hali ya kuwa unaitambua kwa kumhofu mtu. Tazameni hiyo dhamana, kina mama, imekuja kwetu sisi tangu mashekhe, waalimu, wahadhiri, baba nyumbani, mama nyumbani, sote kwa pamoja. Hii ni amri kwetu, inatulazimu jamani, haya mabaya tuyakemee, na mabaya yaliyo zaidi na zaidi ni hii shirki. Huyu ushirikina wa mizuka, huyu ushirikina wa mizuka, ushirikina wa mizuka, ndugu zangu, unavunja shahada moja kwa moja. Hawezi kuwa mtu ni mcheza mizuka baadaye akasema kwamba mimi ni Muislamu. Hii hamna, haimo ndani ya sheria ya Qur'an, kwenye suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, haina nafasi. Wewe ni lazima uchague njia hii moja tu. Wewe ni lazima uchague njia moja. Kama utabaki kuwa Muislamu, epukana na shirki, jitenge nayo mbali. Na kama utakuwa wewe ni mcheza mizuka, bimaana umekumbatia shirki, basi Uislamu umeachana nao. Uislamu moja kwa moja umeachana nao, tayari umeachana na Uislamu. Hauwezi kuwa wewe uko mara mshirikina mara tena ukasema mimi ni Muislamu, hiyo hamna. Kwa hiyo haya ni majukumu ndugu zangu, tusimame kwa pamoja. Kama utashindwa kuyasema kwa ulimi wako, iko siku Allah atakuuliza kwenye mahakama yake, ulichelea nini? Ulichelea nini kuto kuzungumza Uislamu? Ulichelea nini kuto kuitangaza shahada? Utasema mimi sikuwa alim, sikuwa mjuzi. Angalau lile neno moja ulilolifahamu ungelistahili kulifikisha. Kama vile leo rafiki yako wewe, ima jirani yako, umesha kumfikia mara ngapi? Ukienda kumuonya Bwana, hii habari ya kuhusu mizuka hii hii ni jambo ya shirki. Kwa kweli ushirikina hauambatani na Uislamu kamwe. Ushirikina uko mbali na Uislamu. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakuhusia usinione mtu mbaya. Tangu leo mimi na wewe urafiki wetu, ujamaa wetu au ishie hapo. Wewe tayari utakuwa miongoni mwa wale watu saba watakaokaa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambaye hakutakuwa kivuli cha yeyote isipokuwa kivuli chake Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni wale ambao waliyekataana wakafarikiana si kwa jambo lingine ila katika kumwasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukasema mimi urafiki wangu na wewe umeishia hapa. Utakuwa tayari kina mama? Basi insha Allah, ikiwa utasimamisha shahada yako vizuri, hiyo siku wewe utakuwa chini ya kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakutakuwa kivuli cha yeyote ila kivuli chake Allahu azza wa jalla. Ama swali la nne taulizwa, ma kitabu, kitabu chako kilichokuwa kinakuongoza ni kitabu gani? Kitabu kilichokuongoza ni kitabu gani? Naam, leo tuangalie, kuna kitu kimoja ambacho bado tungaliki hatujafikiri vizuri, lakini insha Allah hatutakianzia sisi leo hapa, ni mara kwa mara mlishasikia. Wako watu ndani ya huyu umma, lakini sisemi kwamba ni hao wenyewe tuko hapa, huenda wanaweza kuwa nje ya hapa, ila si hawa wenyewe tuko nao hapa. Wako watu mpaka leo wangali na mashaka na kuiamini Qur'an. Wako watu katika huyu umma mpaka siku za leo wangaliki bado na mashaka ya kuiamini Qur'an. Sasa kama bado hujaiamini Qur'an, mwongozo wako uko wapi? Na Allah ameshasema inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an inaongoza katika njia iliyonyooka. Njia gani hiyo? Njia ya kumjua Allah aliye pekee, mmoja na wa kweli. Lakini wako watu wanatilia mashaka katika huyu umma, wangaliki bado wanaitilia mashaka Qur'an. Sasa ndani ya kaburi haya masala manne utaulizwa, kitabu chako ni kitabu gani ulichokiamini? Ulimi utakuwa mzito kutamka, wakati wewe Qur'ani ilikuwa inakwenda kwingine na unakwenda kwingine. Na sisi tumeambiwa tuingie moja kwa moja ndani ya sheria zake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala tatabi'u khutuwata shaitan, wala tusifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui kwetu sisi aliye dhahiri. Shaitani ni adui kwetu sisi aliye dhahiri. Ndugu zangu kina mama, nimalizie mawaidha yangu sababu sikuwa mrefu zaidi, kwa kuonya jambo moja nikisema hivi: tuangalie kule kwenye watoto wetu tunawapeleka. Imepita wiki hii moja, ilikuwa ni tarehe kama nitasahau 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwenye mwendo wa asubuhi, tangu kuanzia kwenye saa 2 hadi kuendelea, viwanja vya masomo ya kizungu, tunaita masomo ya kizungu, viwanja vya masomo ya kizungu vilikuwa vimefurika. Viwanja vya masomo ya kizungu vilikuwa vimefurika.
Kwa macho tunaona na akili zetu zimekamilika vizuri. Unamuona baba ima mama kawakamata watoto wake wawili ima watatu, anawapeleka kiwanjani kwa madhumuni ya kwenda kusoma, kwa madhumuni ya kwenda kusoma, kuipata elimu. Ndiyo. Je, umejengaje mazingira ya Uislamu? Sababu Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Umejengaje sasa wewe mfumo mzima wa maisha yako kama vile Muislamu? Allah amekujalia akakupa mtoto, mama anaonekana na baba wamechukua watoto wanawapeleka kwenye viwanja, wamesimama na bado anasema haitowezekana mwanangu akose nafasi leo. Anaingia darasa la 4, anakwenda darasa la 13, anakwenda darasa la 13. Sasa tuangalie mfumo wa mazingira. Je, itakubalika kweli mama yangu umchukue mtoto amevaa jilbabe nyeusi na kanzu yake nyeusi umpeleke katika kile kiwanja ambapo kwanza pale hakuna utetezi wa Uislamu? Eti watamkubalia? Jibu linakuja, hawezi kukubaliwa. Tuangalie mfumo maisha yetu. Mfumo maisha yetu sisi ni Uislamu, sio jambo lingine. Mfumo wa maisha yetu mazima ni Uislamu. Ndiye aliyekuja kutetea Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaweka maswahaba chini, akawaelimisha, wakaelimika hadi kuridhiwa na Allah, kuingia peponi bighairi hisabu. Ni mfumo wa maisha mazima. Tunasemaje sisi hivi katikati yetu? Kweli kabisa hatukuwapeleka watoto zetu kwenye hivyo viwanja tena? Ungeliona angalau woga kwanza, ukaomba mimi nataka kwanza niingie kwanza kwenye darasa analosoma mwanangu. Ukisimama ukiingia katika kile chumba cha masomo, utazame kwenye ukuta pale juu, kuna kitu fulani ambacho kinashuhudiwa. Kuna alama gani pale? Tuseme kweli, alama gani iko pale? Alama ya msalaba. Je, ipo? Hamna? Muulize mwanao, anasoma darasa la 6, anasoma darasa la 9, anasoma darasa la kwanza, ile alama iko pale na unaishuhudia. Je, unaingia pale kama vile wewe nani? Bi maana sasa unamchukua ule mtoto kumpeleka pale, unawapa wampandikize fitna, na ile fitna ni nini? Ni ule utatu mtakatifu. Je, umeiamini Qur'an wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thalath, wamekwisha angamia, wamekwisha kukufuru wale wote waliosema kwamba hakika Allah ni miongoni mwa wale watatu, ni miongoni mwa wale watatu. Sasa wewe unamchukua mtoto ili kesho atakuwa ministre, atakuwa gouverneur, atakuwa administrateur, atakuwa chef de zone, sijui atakuwa chef de secteur, atakuwa nani. Basi bwana, tayari mimi nampeleka kule. Unasemaje siku ya kuulizwa ma kitabu chako, mwongozo wako ulikuwa ni mwongozo gani? Eti unahakikisha ulimi wako utakuwa mlaini kusema kwamba kitabia alquranul karim, kitabu changu mimi ilikuwa ni hii Qur'ani tukufu ya Allah. Mbona haijiwi na batil? La yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi. Mbona hii Qur'ani haijiwi na batili mbele yake wala nyuma yake? We ukaanzaje tena uone wanakuonyesha kwamba jilbabe hapa hatutaki. Wanamvua kwanza mwanao jilbabe, wanaiondoa mavazi ya stara, wanakuambia kamvike Shati halafu na jipe, tena jipe yenyewe isiwi ndefu, iwe fupi, kwa mujibu wa nini? Wa sheria zao wao, kwa mujibu wa yale wanayoyataka wao. Yuriduna liyutfiu nura Allah biafwahihim, makusudio wewe haujui ni kuizima ile nuru ya Uislamu ndani ya vifua vyenu, ule Uislamu ufutike, ile shahada iondoke ndani ya nini? Ya vifua vyenu, hadi ya kuwa hamtambui maskini. Allah tusamehe kwa wale waliowapeleka watoto wao viwanjani ile tarehe 16, hali ya kuwa tulikuwa hatujui. Allah tusamehe, Allah tuongoze, atufishe hali ya kuwa ni Waislamu kwa yale tuliyofanya hali ya kuwa hatutambui, na kama tuliyafanya tunatambua, tuwe tayari sisi kwenda kujibu masala mbele yake Allahu subhanahu wa ta'ala, sababu tutaulizwa, shule za Kiislamu zimekubaliwa na serikali, hatukuziona? Hazipo jamani? Jibu letu linasema aje? Zipo eh? Naam. Je, zama ulipokwenda kule wewe ulikuwa huna akili?
Al Layla TV, elimu ya uhakika.